Aya,
Kwenda na moja moja.
Moja moja. Alafu naona sasa hivi wengi ni vijana tu, wazee hawako kwenye hii tasnia nini? Kwa hiyo tunaweza kuanza. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, tuombe ukimya basi ni tuendelee. Ndugu wanahabari, nichukue nafasi hii kwa kweli kwanza kuwapongeza sana kwa namna ambavyo mnashirikiana na jeshi la polisi katika matukio mbalimbali. Mmekuwa wadau wakubwa, mmekuwa mkitoa taarifa ya kazi tunazofanya, mahali pa kukosoa mmekuwa mnakosoa, na mwisho wa siku mmetufanya tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana sana, na niwaombe tuendelee na ushirikiano huo kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapa pole wale wote ambao kwa sababu ya hili gonjwa la Uviko 19 ambao wametangulia mbele ya haki, basi waombee roho zao ziweze kupumzika kwa amani. Lakini na wale ambao ni wagonjwa kutokana na hili janga, basi tuwaombee Mwenyezi Mungu awape nguvu waweze kupona na waweze kurudi na kazi, kuendelea na kazi zao za kawaida. Lakini la mwisho niwaombe sana Watanzania wenzangu, chanjo imeshakuja, chanjo ipo, twende kupata chanjo. Tuachane na yale maneno ya mitaani, tuachane na maneno ya kwenye mitandao, kwa sababu maisha huwa hayarudi mara mbili. Ukishakuwa mgonjwa, ukishaondoka huwezi kurudi tena. Tusubiri maradhi, tusubiri magonjwa, halafu useme ningejua. Ningejua inakuja baadaye wakati jambo limeharibika. Kwa hiyo naombe sana Watanzania wenzangu waende kupata chanjo. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla hali ya nchi yetu ni shwari na ni shwari sana. Jeshi lenu pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kupambana kuhakikisha nchi yetu inakuwa shwari. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana nyinyi waandishi wa habari. Nafikiri ni mashahidi, mliona nilizunguka baadhi ya mikoa miezi miwili mitatu ya nyuma kidogo, uhalifu ulikuwa umeanza kuchomoza hasa hapa Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Kwa hiyo tumeendelea na operesheni zetu, lakini kwa kusaidiana na wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, makatibu tarafa, kamati za ulinzi na usalama za wilaya za mikoa, tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba hali ya uhalifu inarudi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kuwashukuru wananchi, kuwashukuru viongozi wote ambao tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari. Nawashukuru sana. Lakini la pili, pamoja na ushwari huo bado tuna changamoto ambazo ningependa kuzungumzia, ambazo bila nguvu ya pamoja jeshi la polisi peke yake hawezi wakadhibiti hiyo hali ambayo inajitokeza. Swala la kwanza ambalo linatupa changamoto sasa hivi, kila siku ukisoma taarifa zetu za uhalifu, ni swala la migogoro ya ardhi, migogoro ya wafugaji na wakulima. Wafugaji na wakulima kumekuwa ni migogoro nchi mikoa mingi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona namna gani tunaweza kupambana na tatizo hili la migogoro, kwa sababu wafugaji na wakulima wanapokutana ni vita, utaambiwa watu watatu wamekufa, watu wawili wamekufa. Kwa hiyo niombe sana kamati zinazohusika, kamati za ulinzi na usalama kwa ngazi ya wilaya wachukue wajibu wake, wenzetu wa ardhi wachukue wajibu wao, na viongozi mbalimbali wachukue wajibu wao, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeepuka hili tatizo.
Na mbaya zaidi, tusubiri mpaka jeshi la polisi lifike. Na jeshi la polisi kifika, kukiwa kuna ugomvi, ni swala la kupambana kuhakikisha kwamba tunarudisha amani katika eneo lile. Na kurudisha amani katika eneo hilo kuna gharama kubwa, waandishi wa habari. Kwa sababu kama kuna ugomvi wa wakulima na wafugaji, lazima tutatumia mabomu, tutatumia risasi, tutatumia nini? Na zile ni fedha zetu za kodi. Tusisubiri risasi za polisi zitumike, usisubiri mabomu yatumike. Mabomu, risasi ambazo tumenunua kwa kodi zetu. Kwa hiyo wale viongozi wanaohusika kwenye hiyo mikoa, wale wanaohusika na zile wilaya, wale wanaohusika kwenye zile kamati, basi watimize wajibu wao. Lakini sisi kwa nafasi yetu kupitia kamisheni yetu zetu za ulinzi shirikishi tunapita kila maeneo kutoa elimu katika hili kuhakikisha kwamba swala la ugomvi hauna nafasi, kwa sababu kama kuna mgogoro, njia peke yake inayotakiwa ni kukaa na kuona namna gani mweza kumaliza mgogoro, na wala sio kupigana wala kuuana. Sidhani kama inaweza kusaidia sana. Lakini waandishi wa habari, jambo lingine ni swala la hili ajali za bodaboda, ajali za pikipiki ni nyingi. Hata leo nilikuwa nasoma Sitrep, ndio ajali zinajitokeza nyingi. Lakini mbaya zaidi, hata ukipita Dar es Salaam hapa, mitaa ya Dar es Salaam, waendesha bodaboda, waendesha pikipiki, habari ya utii wa sheria bila shuruti haupo. Ukipita mitaani watu hawavai helmet kabisa, abiria havai helmet kabisa. Na mbaya zaidi, kwa kufanya hivyo, kwanza mnadhalilisha jeshi la polisi kuonyesha kwamba hatusimamii sheria, lakini la pili, unakuwa unahatarisha maisha yako wewe mwenyewe. Na wanaoendesha bodaboda ni vijana wadogo, sio watu wazee. Sasa vijana ambao tunategemea ndio nguvu yetu ya taifa, leo wanaondoka kwa sababu ya uzembe wa kutovaa helmet, wanakuwa na uzembe kwa sababu hawana leseni. Ni lazima tuone namna ya kushughulika na wao. Kwa hiyo nimetoa ile maelekezo nchi nzima kwa makamanda wote wahakikishe tunafanya operation kwa mwezi mzima kupambana na hawa bodaboda wasiofuata sheria za usalama barabarani. Na mbaya zaidi, imefika mahala kama ni jeshi fulani ambalo mwenzao akipata tatizo, bahati mbaya akapata ajali, kwa mfano itokea Babati, wanakwenda kumshambulia yule ambaye amesababisha ajali pale. Wao inawezekana wakao ndio chanzo cha ajali, lakini ikitokea wanakwenda kumshambulia yule aliyeko kwenye gari, na mwisho wa siku wanaleta madhara kwa upande wa yule ambaye hakuwa na kosa. Kwa hiyo nitoe onyo kwao kwamba wanafanya ile biashara ya bodaboda kwa sababu sheria imetamka. Kwa hiyo jambo la msingi wanachotakiwa ni wao kutimiza wajibu wao, ni wao kufuata sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo waandishi wa habari, tutafanya operation mwezi mzima kwa nguvu zote. Wananchi watupe ushirikiano, kwa sababu najua wengine watasema wapiga kura wao, lakini wapiga kura wako hao ndio wanatangulia mbele ya haki, wanakufa. Na hawa ni watoto ambao ni vijana ambao tunawategemea. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunafanya operation, lazima tuenforce sheria. Ukifika mahala tumeshatoa elimu sana, elimu sana, elimu sana. Sasa inaonekana kwao elimu sio jambo, wala kwao haina tija. Sisemi ni wote, kuna baadhi ya vijana ambao wameamua sasa kupambana kuhakikisha kwamba wanavunja sheria wakati jeshi lipo. Na kwa kweli kwa mwezi mmoja ni lazima wataona cha moto kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hatuwezi kuacha kundi la watu wachache wafanye wanachotaka wakati wakiwa wanavunja sheria. Lakini waandishi wa habari, pia tuna changamoto ya madawa ya kulevya, nimewahi kuizungumza, na hasa Dar es Salaam kidogo na Zanzibar kidogo, lakini pia operation zinaendelea tukisaidiana na wenzetu upande wa madawa. Tunakamata, tunapeleka mahakamani, lakini bado wananchi waendelee kutupa ushirikiano. Lakini viongozi wa dini pia wapige kelele, wanasiasa wapige kelele kuhusu madawa ya kulevya, kwa sababu siamini kama vyombo vya ulinzi peke yake vinaweza vikapunguza au vikamaliza kabisa changamoto ya madawa ya kulevya. Lakini lingine hili nimeshalizungumza sana waandishi wa habari, ni swala la mauaji yanayotokana na ushirikina, swala la mauaji yanayotokana na wivu wa mapenzi. Wivu wa mapenzi imekuwa ni shida sana. Lakini ukiangalia kwa percentage wanasema asilimia 51 ni wakina mama. Sisi wanaume 49. Mimi sijui kama wivu wa mapenzi, mimi nafikiri wala sio wivu wa mapenzi, ni ushamba fulani. Na ni ushamba ambao umepitiliza. Kama mwenzako ambaye mlikubaliana imefika mahala hahitaji, hakuhitaji, basi tafuta mtu mwingine, sio? Lakini sio unatafuta panga, unamuua, unamvizia, unafanya nini? Ni aibu sana kwa vitendo vya namna hiyo. Na kwa kweli tuko bita sana kuhakikisha kwamba ukifanya mambo ya hovyo hovyo kwa mke wako au kwa mtu mwingine, na sisi tutakushughulikia kwa mujibu wa sheria. Na nyinyi vijana waandishi wa habari, najua ni vijana, msije mkaharibu maisha yenu kwa sababu ya kusema wivu wa mapenzi. Sawa sawa? Mnanipata vizuri, sio?
Ndugu waandishi habari, tulikuwa tuna operation kama mnakumbuka, nilipita Dar es Salaam nikasema tufanye operation kutokana na hali ilivyokuwa sio nzuri ya uhalifu kuanza kuchomoza. Kwa kifupi tu ni kwamba operation ilikuwa na mafanikio makubwa. Ukiona kwa muda wa mwezi Mei mpaka June, Mei, June, mafanikio yalikuwa makubwa sana. Taarifa ulionayo ni kwamba utaona tulikamata silaha mbalimbali 37. Silaha mbalimbali 37. Katika hizo silaha pisto zilikuwa ni 4, silaha za kivita ilikuwa 1, shotgun zilikuwa 3, Uzi gun 1, magobore 29. Kwa hiyo utaona silaha 37 kwa miezi miwili sio jambo dogo. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika. Niwashukuru sana Watanzania na hasa raia wema. Wale ambao ni raia wabaya, sijui niseme raia wabaya, wala siwashukuru kwa sababu siku zote mhalifu hawezi kwanza akiniona uso wangu niko hapa anakasirika tu, jamaa anafanya nini? Hawezi kuwa rafiki wa polisi. Kwa hiyo wale raia wema mimi niwapongeze sana. Wale ambao raia wabaya waendelee na ubaya kwa sababu hawataki kuwa raia wema. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, lakini pia tumefanikiwa kukamata heroin kilo 540, cocaine gramu 458, na tumekamata gongo na operation ilikuwa ya gongo karibu lita 13,000, mitambo 94 ya kutengeneza gongo na wapiga ramli chonganishi, maana yake mauaji yanatokana na mambo ya ushirikina pia takriban 15. Kwa hiyo kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini kama nakumbuka nilizungumzia pia operation ya usalama barabarani, nayo imekuwa na mafanikio makubwa. Jumla naambiwa katika kipindi hicho tuliweza kamata watuhumiwa mbalimbali 294. Ajali za vifo walikamatwa watu 157 na watu waliokufa kutokana na kipindi hicho walikuwa ni 211. Naomba nirudie. Wakati tunafanya operation tumejaribu kuangalia matukio yaliyojitokeza wakati ule. May, June watu walikufa 294. Kodogo ilishoot. Ajali za vifo zilikuwa 157, watu waliokufa ni 211, waliojeruhiwa 92. Kwa ujumla ukilinganisha na miezi kama hiyo mwaka jana kuna upungufu wa ajali. Lakini niseme jambo moja tu kwamba kwa sababu tumeona haya mabasi ambayo yanakuwa na safari ndefu, alafu unakuta madereva wawili wako kwenye gari, wanasema mmoja akichoka anachukua mwingine. Tumeweka utaratibu ambao kwa mfano unakwenda Mbeya, ni vizuri dereva wa pili amsubiri mwenzake akiwa Singida. Wewe unaendesha gari yako kutoka Kagera unafika Singida, yule wa Singida anachukua, lakini mkiwa wote kwenye gari manake ni kwamba wote wewe unaendesha na yule amelala. Sasa ukisema kwamba tuko wote pamoja dereva si sahihi, baki unafika unampa gari naye tayari ameshachoka kwa sababu safari ni mwendo. Kwa hiyo tumeona tuweke huo utaratibu, madereva wawili, mmoja anatoka sehemu moja anakwenda anamkuta sehemu nyingine, mwenzake anamsubiri na wanasaini kuonyesha kwamba wamekabidhiana magari. Kwa hiyo kimsingi tunakwenda vizuri. Na lingine nilowaitia ndugu waandishi wa habari ni operation ambayo tunataka kuifanya. Tumerudi tena operation kubwa Kibiti. Tumerudi operation, tunapita kile Kibiti. Tuna askari wa kutosha, askari wetu tunasema rural patrol wako kule wanafanya operation. Kwa hiyo niwaombe ndugu zetu wa Kibiti, Ikwiriri kule Mtwara, Lindi, zile operations zilizopita wananchi wawape msaada, wawape taarifa kama kuna jambo ambalo wanaliona sio la kawaida. Wasisubiri tena mambo ya nyuma yarudie, kwa sababu operations zinaendelea kule kwa wenzetu Msumbiji. Ninaamini kuna baadhi ya watu watarudi rudi. Hao watu wanaorudi rudi lazima wakifika nao wapate moto. Wapate moto kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna section zetu za polisi wako kule wanafanya operation kuhakikisha kwamba yale maeneo yataendelea kuwa shwari kama ilivyokuwa shwari. Kwa maana kwamba isitokee kule sasa kwa kuna operation zinaendelea alafu akapata nafasi kuja huku. Na kama wanakuja huku basi akifika abadilike. Na kama hawezi kubadilika basi moto ni ule ule uliomfanya akimbie kwenda nchi nyingine. Lakini pia tunaendelea na operation, tunasema operation usalama namba 7, usalama 7. Usalama 7 ni ya nchi zote za SADC na za Afrika Mashariki, tunasema YAPCO. Tunafanya operation za kikanda kwa siku 7. Lakini operation hiyo ni kwa ajili ya kutafuta magaidi, kutafuta wizi wa magari, madawa ya kulevya, usafirishaji haramu wa binadamu na makosa yote yanayovuka mipaka. Kwa hiyo pia naomba Watanzania wakiona vijana wetu wanapita kule, maana tunafanya operation watu South Africa, wa Botswana, tutachanganyana kwa ajili ya kufanya hizo operations. Kwa hiyo wakiona timu zetu zile basi wawape msaada. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunabaini, tunazuia na kupambana na uhalifu kwa Kwa yale makosa yote yanayovuka mipaka. Na tumesema makosa yanayovuka mipaka ni sawa kwa mfano madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanaweza kutoka Pakistan yakaja mpaka Tanzania. Kwa hiyo ni makosa ambayo nchi moja haiwezi kuyazuia yale makosa peke yake, ni lazima kuwe na ushirikiano. Kwa hiyo tuna YAPCO lakini tuna SAPCO. Kwa hiyo tunafanya operations za pamoja kwa wiki moja ili tuone tunaweza tukafanikiwa kwa kiasi gani kukamata wahalifu lakini kuzuia uhalifu. Ndugu wanahabari, nitaka nizungumzie kidogo habari ambayo wenzetu wa Chadema wameizungumza. Walikuwa na mkutano wao, nafikiri mlisikia, na wanaona kwamba mwenyekiti wao ameonewa na wanasema hawezi kuwa hivyo, kwa maana wanavyomuona yeye ni kama ni malaika, hawezi kufanya kosa. Lakini waandishi wa habari, kama nakumbuka wale waliokuwepo, kabla ya uchaguzi nilisema kuna watu wamepanga kuhakikisha uchaguzi haufanyiki. Na nilisema kuna watu wamepanga kulipua baadhi ya visima vya mafuta. Nilisema kuna watu ambao wamepanga kufanya mauaji kwa baadhi ya viongozi, na nilisema kwamba hiyo nafasi hawataipata. Na nilieleza Watanzania nikawaambia wale ambao wamepanga hiyo tutawashughulikia, tutawakamata kabla hawajafanya hivyo. Na sisi tulifanya hivyo, baadhi ya wao walikamatwa na wakapelekwa mahakamani. Sasa habari ya yeye mwenyekiti sitaki kuzungumzia sana, yuko mahakamani. Wajue yeye ni binadamu kama binadamu wengine, anaweza kufanya makosa kama binadamu wengine. Na waelewe kwamba wakati ule nilieleza kuna baadhi wametafuta vijana wetu ambao walifukuzwa kwenye majeshi yetu, kwa namna gani wanaweza wakawadanganya wakafanya mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo kimsingi tumempeleka mahakamani, waache mahakama itimize wajibu wake. Tuache mahakama itimize wajibu wake. Habari ya chama cha siasa, habari ya viongozi wa dini, habari ya NGO fulani kusema huyo ameonewa si sahihi. Wasubiri mahakama itaamua. Lakini waelewe, siku zote wanasema usikatalie mkono ambao sio wa kwako. Kama kweli ni mkweli mwenyekiti wao, waende wamuulize habari hiyo. Narudia, kama ni mkweli na anaamini Mungu, waende wamuulize. Na viongozi waelewe kuna mambo mengine unaweza kuyafanya kwamba ni siri, lakini ndio maana vyombo vya habari vipo. Niwaambie na niwaombe Watanzania wenzangu, jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Usiingie kwenye mtego ambao hujui aliyeutega na lengo gani, kwa sababu yeye kapelekwa, tusubiri mahakama itoe maamuzi. Habari ya kusema unataka kuandamana, habari ya kusema mikoa itafanya maandamano, unavunja sheria. Na ukivunja sheria usilaumu jeshi. Ukivunja sheria maana yake umeingia kwenye uhalifu. Sirro hatakuacha, polisi hatakuacha, kwa sababu ndio maana tuko salama, na ndio maana wanafanya siasa, kwa sababu amani na utulivu ipo. Sisi hatufanyi siasa, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba amani na utulivu iko. Sasa kama watu wachache, kikundi cha watu wachache, kwa sababu ya kutopata nafasi ya madaraka ya kisiasa, wanafikiri wanaweza kupata nafasi ya kutuvuruga, haipo. Niwaombe Watanzania tuache wale watu wachache wanaotaka kupambana na serikali wapambane nayo, labda wana sababu zake, lakini mtu mwenye hekima na mtu mwenye busara anielewe ninachosema. Lakini kikubwa, kama wameandaa kwenda Canada, kama wameandaa kwenda Marekani, wajiandae kwenda Marekani. Lakini hatutaruhusu kikundi cha watu wachache wafanye nchi hii isikalike kwa sababu wamekosa madaraka. Ninachosema na kurudia, waandishi wa habari, waende wamuulize huyo tuliyempeleka huko mahakamani kwamba hili jambo unajua, na kama ni mkweli na ana dini yake na anamjua Yesu Kristo, si ndio maana yake anasikia ni Mkristo, aende awaambie habari. Sisi kumuonea mtu tunamuonea kwa lipi? Tupate nini? Tunachotaka kutimiza wajibu wetu. Umefanya kosa, utawajibika kwa mujibu wa sheria. Tuna ushahidi wa kutosha, tuache mahakama itadetermine kafanya yes, hakufanya yes. Lakini habari ya kikundi cha watu kusema tunataka kuandamana, tunataka kufanya nini, wewe nani bro? Hiyo nafasi huna. Na Watanzania wengi hawataki shida sasa hivi. Watu wanahangaika na watoto wao.
Kusaidia wanakuwa na maendeleo. Wewe unataka kila siku kutufanyia fujo, kutufanyia fujo. Wewe ni nani? Fanyeni siasa, msiingie kwenye uhalifu. Siasa imekushinda, fanya shughuli zako za kawaida. Lakini ukichanganya fujo na siasa, sidhani kama utafika mbali. Mwisho wa siku utalaumu jeshi, wakati jeshi, mimi sisi hatugombani na mtu. Unagombana na mwanasiasa wa nini kama anafuata sheria, kama anafuata utaratibu? Kwa hiyo niombe wale Watanzania ambao wameambiwa kwamba si kusanyika kutoka Mara, kutoka wapi, kutoka wapi, waje hapa. Na muelewe mahakama ni mahala nyeti, sio? Ni mahala petu nyeti bro, sio mahala ambapo unaweza kuamua tu mnakwenda kujazana pale. Mahakama ni sawasawa na kituo cha polisi. Ukitaka kuvamia mahakama, ukitaka kuvamia kituo cha polisi, utakung'utwa kwa mujibu wa sheria kwa sababu umetaka. Sasa kama kuna mtu maisha yamemshinda anataka baadaye serikali alalamike, tunasema aje, asije kulalamika. Lakini mwenye hekima asikie namwambia kitu gani, kwamba hii ni kesi imeshakwenda mahakamani, tuache mahakama iamue. Full stop. Jamani, ujumbe mmeupata eh? Ndugu waandishi wa habari, tumekuwa na changamoto pia ya uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Wenye viti wa serikali za mitaa kwa mujibu wa kazi zao, wa sheria zilizopo za halmashauri, wanawajibika kwenye swala zima la ulinzi na usalama kwenye mitaa. Lakini kuna watu ambao niwahi kusema hawataki kushiriki katika aina moja, katika sehemu kuu mbili. Hataki kwenda moja kwa moja kufanya ulinzi, lakini hata kuchangia wanaofanya ulinzi wenzake hataki, kwa sababu ye mwenzetu yuko vizuri sana na gorofa, kila kitu, hataki kushirikiana. Sasa niwaombe halmashauri zetu watunge sheria ndogo ndogo kwa wale ambao hawataki kushiriki kwenye ulinzi wa umma, ili sisi tuweze kuchukua sheria. Niwapongeze sana halmashauri wenzetu, nipongeze sana Temeke, sheria zao by law ipo na tunachukua hatua na wengi wanashiriki. Niwapongeze sana Kinondoni, by law hizo sheria zipo na tunachukua hatua. Niombe halmashauri zingine nchi nzima watusaidie sana kutunga zile sheria tuweze kupambana na wale ambao hawataki kushiriki katika ulinzi shirikishi. Ule ulinzi ndio njia pekee yake ya kuweza kutusaidia, kwa sababu uhalifu unafanyika kwenye mitaa. Wanaweza kujua ni mhalifu ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, wale ndio wanaweza kufahamu huyu ni mhalifu. Lakini malizie, niwashukuru sana. Karibuni Dodoma, asanteni kwa kunisikiliza. Haya. Nafikiri tumemaliza. Unajua bahati nzuri mimi sina maneno mengi. Na vijana wangu wananijua. Mpeleke mambo kama nilivyosema. Sawa jamani? Sawa? Mbona mjiamini vipi? Naona mwaingia sio? Haya, asante.